Tajiri yangu, wale walikuwa wanataka nyumba zilizokuwepo barabarani, hii hapa inawafaa. Unaweza ukafanya kama ofisi kwa sababu nyumba ipo lami kabisa. Haya ni mazingira yetu ya hapa nje ya nyumba yetu, bosi wangu. Ni nyumba ya vyumba vinne, chumba kimoja master, nyumba ipo barabarani. Tajiri yangu, nielewe, ukiambiwa nyumba iko barabarani, ngoja nikufungulie geti uione kabisa. Tukifungua geti, tap, lami ile pale. Umeona lami, magari makumona. Yeah. Fiu, fiu. Magari yanatembea. Haya, nyumba ipo lami kama ulivyoona, ukifungua tu mlango, hatua kadhaa unapanda daladala lako na kwenda mjini. Hii hapa. Pindi utakapolipia, ukihitaji marekebisho yoyote tutakufanyia na kuzungusha pande zote za nyumba, kushoto na kulia, ili tajiri yangu nawe uangalie video yangu vizuri, ujiridhishe. Utakapofika hapa ni kuja kulipa. Geti dogo hilo hapo, mazingira ya nje haya. Kuna jiko la nje, kuna store kwa ajili ya kufuga, tenki la maji hilo hapo, kibaraza chako cha mlango wa nyuma hiki hapa. Haya, tuanze na sebule sasa. Hii unaoitazama kwa sasa hivi ndio sebule yetu. Sebule kubwa, nzuri na ya kisasa kabisa bosi wangu, kama unavyoiona. Nyumba ina tiles nzuri, gypsum safi, dirisha aluminium, kioo. Uzuri wa nyumba hii tajiri yangu, iko lami na ni nyumba ya kisasa kabisa. Ni nyumba ya vyumba vinne, shilingi 300,000 kwa mwezi. Vyumba vinne, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store. Haya, tuone kabisa na hapa tumalize kabisa store yetu hiyo hapo. Tuanze huku huku, tukitoka tumetoka. Jiko letu hili hapa, maji yana flow muda wote. Ukiona nyumba ina tenki, basi sio tenki la urembo, na maji yana flow kama unavyoyaona bosi wangu. Okay, tuanze kuangalia chapchapu vyumba. Ni nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, toilet public. Kihonda Mazimbu Road Center. Nyumba inatazama lami. Chumba cha kwanza iko na kina makabati yake. Hakuna haja ya kuficha ficha vitu na kuchukulia kila kilichokuwepo humu ndani, ili tajiri yangu kama itakupendeza uje tu uilipie. Maji yana flow kila sehemu ya hii nyumba. Maji yapo tajiri yangu, hakuna shida ya maji hapa. Chumba cha pili iko hapo. Vyumba vyote vina makabati kama unavyoona. Haya, kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha bosi wangu, tajiri yangu. Na wewe kazi yako iwe moja tu, ukiona nyumba, ukiona kitu umekiposti, umevutiwa nacho, umekipenda wewe, unanipigia simu Dalali Bonge, tunakuja kumaliza biashara bila matatizo. Ni nyumba ya vyumba vinne, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, public toilet. Haya, chumba cha nne hiki hapa, tukitazame chumba master kikubwa kizuri cha kisasa. Nyumba ipo Kihonda Mazimbu Road, lami kabisa. Uwe katika master yetu kuna kikodo hiki hapa tap. Hapa sehemu ya kujishevushevu, choo kikubwa kizuri na cha kisasa kabisa. Nikikwambia maji yana flow kila kona ya nyumba, niamini basi bosi wangu, maji kama unavyoyaona. Ngoja nikufungulie na hapa chini bwana.
Hataki maswali maswali. Haya, wanataka nyumba za barabarani, nimewaletea Dalali Bonge, nyumba ya vyumba vinne, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, store, shilingi 300,000 tu kwa mwezi. Karibu sana tajiri yangu, lipie nyumba hii nzuri na ya kisasa, uishi sehemu nzuri wewe na familia yako, ukijidai ukijimwaya mwaya. Karibu sana apartment ambayo uko peke yako ndani ya geti. Stay alone, kaa kijanja.